Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na hii leo nataka tuendeleze pale tuliachia hapo jana, tumekuwa tukisoma kifungu hiki na Mungu anatuwezesha, tunatusaidia, tunapata ufunuo tofauti. Niruhusu tuendeleze, tusome kifungu ambacho tulisoma hapo jana tunapopata funzo lingine tofauti toka pale. Naam, natumai leo tamaliza. Nilikuwa nimekupa vifungu kadhaa jana kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi, lakini hatukuweza kumalizia kwa ajili ya muda, and of course tuliweza kupata jambo tofauti pale. Naam, katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18 tusome mstari wake wa 5 hadi 11. 1 Samuel chapter 18 verse 5 to verse 11. Biblia inasema hivi, niruhusu nisome. Biblia inasema kwamba kokote Daudi alikotumwa na Sauli, Daudi alifanikiwa. Hivyo Sauli akamfanya kuwa mkuu wa jeshi lake. Jambo hilo lilowafurahisha watu wote, hata watumishi wa Sauli. Askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Sauli. Wanawake nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha, wakipiga mistari na vinubi, mitari na matari na vinubi. Pia walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za kuitikiana hivi: Sauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake. Sauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana, akasema, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobaki ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Sauli akawa anamwonea kijicho Daudi. Kesho yake roho mwovu kutoka kwa Mungu alimvamia Sauli kwa ghafla, akawa anapayuka payuka kama mwenda wazimu nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake, basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri nitambana Daudi ukutani. Lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Naam, tangia pale tulianzia, Biblia inaongea kuhusiana na kokote Daudi alienda alifanikiwa. Na ni ombi langu kwamba wakati mwingi, kabla tupate kuendelea pale mbele zaidi katika kifungu hiki, wakati mwingi kuna watu ambao utafika mahali tuwafikiria kwamba nikienda katika maeneo fulani ndiko nitafanikiwa. Kokote Mungu anakokutuma, mradi ni Mungu amekutuma, unastahili kufanikiwa. Yaani kufanikiwa hakutazuiliwa na kule Mungu amekutuma, hapana. Do you know kuna watu wametoka vijijini wakaja hapa jijini Nairobi na wakafanikiwa ajabu. Kuna wengine wametoka hapa jijini wakaenda kule mashambani wakafanikiwa ajabu. Naam, kwa hivyo kokote Mungu, mradi ni Mungu amekutuma, utafanikiwa my friend. Kwa hivyo usiwe na kisababu unasema unajua niko ushago, huku ushago hakuna pesa. Unajua niko Nairobi, wengine wanafika mahali wanasema ni shamba la mawe. Hapana. Mradi ni Mungu amekutuma, utafanikiwa tu. Kwa level ya kwako. Ukiwa mtu anasema nikiwa ushago unajua sitahitaji kununua nini, ninunue nini, hata kununua maji ya kunywa, kununua mboga nitajipandia mwenyewe. Kila mtu ana grace yake. Kuna venye Mungu anamfanikisha. Naangalia kuna mtumishi wa Mungu ambaye basi walikosana mwenzake, ndugu yake. Of course kukawa na tofauti kati ya wale ambao ni wachunga mifugo wa mandugu katika Biblia. Kwa hivyo mmoja akaona, Mungu akampa hekima, akamwambia mwenzake, hey, fanya hivi. Kuna hizi sehemu mbili, wewe wachagua ipi? Ndugu yake akachagua ile sehemu iko na vinono. Kule kumenoa, yani vitu vipo, akachagua hiyo sehemu. Lakini la ajabu, huyu ndugu yake naye akaenda the opposite direction. Lakini licha kwamba alienda kule ambako kumekauka, kule ambako labda hakuna vinono, kule ambako labda hamna rotuba sana katika ule mchanga, lakini alipoenda kule wakakaa separate ways, alifanikiwa. Bado alifanikiwa. Mungu anaweza akakutuma jangwani Uende uhubiri injili kule, lakini bado kule jangwani ufanikiwe. Kuna yule jamaa ambaye alienda jangwani, mtumishi wa Mungu kwenye Biblia. Natumia tu mfano. Alipoenda kule alilishwa na kunguru. Alikuwa anakula nyama. Anafurahia, anasikia raha. Wana wa Israeli wakiwa kule jangwani wakisafiri, Mungu aliwapa mana from heaven. Just enough. Lakini walipata mankuli, walipata kushiba. Unakula ukishiba yatosha. Naam. Ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Kwa hivyo kokote kule anakokutuma, naongea na mtu asubuhi leo ambaye unafika mahali unasikia sauti ya Mungu lakini naogopa. Mungu anakutuma katika eneo fulani lakini anasema hili eneo hapana. Tunahitaji kuwa na hekima bwana. Hapana. Huko naona vile kunakaa, siwezi enda. Mungu anaweza akakufanikisha kule. Kuna watu ambao, angalia nchi kama Israeli. Israeli ni nchi ambayo iko katika jangwa. Israeli iko katika jangwa. It's a desert. Lakini ukiangalia vitu ambavyo vinatoka kule Israeli, vile ambavyo mambo yalivyo kule, huwezi amini. Naam, naweza ongea kuhusu Israeli ukasema ni taifa la Mungu, ndiyo, naam, na kadhalika. Lakini angalia taifa kama Dubai. Watu wengi wamesafiri kwenda kule Dubai na kadhalika, hiyo nchi. Lakini angalia Dubai yenyewe ni jangwa. Lakini kuna watu wametoka Kenya, pahala ambapo kuna mvua inanyesha kwa wakati wake, pahala ambapo jua inawaka kwa wakati wake, wakatoka katika nchi ambayo unaweza ukafanya ukulima ukafanikiwa, wakaenda wakafanikiwa wapi? Kule jangwani, Dubai. Nahisi kwambia asubuhi ya leo, kuna mtu labda nahisi tu umefika mahali kuna sauti ya Mungu lakini unaogopa. Unasikia Mungu akuelekeza lakini unaogopa, unasema hapana. Sikiza sauti ya Mungu, fuata sauti ya Mungu. Unaangalia unaanza kusema ai, hata kuna watu sasa hivi hujaolewa, hujaoa. Kisa na maana unasema ai, watu wa kabila fulani huko kwao kumekauka. Nikiolewa kule nitateseka. Nani alikwambia unaolewa kule? Unaolewa na mume wako, si kule. Watu wa kule ni wanakuwa wachawi, watu wa kule wanakuanga hivi. Kwa hivyo una visababu vya kutofanya kile ambacho hufanya. Mungu amekuelekeza. I know a sister. Samahani, sitamtaja jina. I know a sister. Aliendewa na ndugu fulani wakiishi tu kule Eastlando kwenyewe. Na huyo ndugu kweli maisha ilikuwa si sawa, si mbaya lakini si sawa sana. Ako pale ukiangalia koti linakaa limemvaa, linakaa oversize kidogo na kadhalika. Ilikuwa wakati wa kununua, kama unataka kununua suti ni mix and match. Tafuta trouser, alafu tafute koti ambayo inakaribiana kwa karibu hapo, unanunua. Unaenda kule kwa mtumba. Kwa hivyo hapo umedunga suti mbaya. Kwa hiyo basi akafika pale akamwendea huyu dada akamwambia, dada, hivi na tunaweza tukaishi pamoja na kadhalika. I don't know how alirusha mistari. Anyway, lakini the final thing is alirusha mistari. Dada akamwangalia kuanzia juu mpaka chini. Mimi na wewe tupelekane wapi? Wewe mwenyewe huwezi kujitunza vizuri na utanitunza mimi? Akamwongelesha vibaya. Ndugu akatoka pale, na ni ndugu mpendwa kanisani. Ndugu akatoka pale amevunjika moyo. Kuja niambia yani na labda huyu alikuwa si dada wa kwanza, sijui, lakini labda kulingana vile aliongea. Mwishowe of course baadaye alipata mwingine na akamuoa na wakaishi pamoja na life ikatulia. Apataye mke apata kitu chema na zaidi apata kibali. Kwa hivyo akapata kibali, maisha akatulia. Akafika mahali ndio huyo akapata gari, akapata familia ikaendelea. Yule dada ambaye alimkataa akawa bado yu single. Mpaka leo sijaisikia kama, sijaijua kama aliolewa ama bado. Maana sijasikia ameolewa, kumaanisha kwamba huenda ni bado. Na huyu ndugu ameendelea na watoto kadhaa, amejijengea, ametulia ako kwake. Na maisha imeendelea vizuri. Lakini dada alimkataa, akiona hii ni jangwa, hii ni jangwa, siwezi endea. Maana mtu anakaa kwa na shida. Hakusikiza roho ya Mungu. Sisemi kwamba ukubali mtu yeyote, lakini ni vema usikize sauti ya Mungu. Wakati mwingine anakuelekeza kufanya kitu kinaonekana kuwa si haki make sense, but just do it. Just follow the voice of God. Na bila shaka utakuwa na sababu ya kutabasamu, utakuwa na sababu ya kusema asante Bwana, asante Yesu. Kwa hivyo sijui ni nani, sikupanga kusema haya hii leo, lakini nahisi kuna mtu ambaye kuna sauti ya Mungu umekataa kuisikia. Ukisikia sauti ya Mungu, hapo ndipo kufanikiwa kwako kupo. Umeng'ang'ana sana maishani, umekazana sana mambo ya kufanikiwa kwako kumejificha wapi? Katika kusikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu, anakuelekeza kufanya lipi. Utakaposikia sauti ya Mungu, Hapo ndipo kuna kufanikiwa. Labda ni mambo yanayohusu ndoa, labda ni mambo ambayo yanahusu huduma, labda ni mambo ambayo yanahusu kazi. Labda yafaa uresign kazi uingie kwa biashara, labda ni mambo ambayo yanafaa biashara, yafaa uachane na biashara uingie kwa ukulima. Sikia sauti ya Mungu. Mchungaji wangu wakati mmoja akanieleza, anatoka kule sehemu za Ukambani, kuna season fulani tu akasikia kwamba asifanye, alikuwa anapenda kulima kitambo kabla kuwa mchungaji kamilisha, alikuwa by that time alikuwa associate pastor, na akasikia Mungu anamwelekeza kule anakotoka, anatoka kule sehemu za jina limenipotea, Kambu sehemu za Ukambani kule. Kwa hivyo akasikia Mungu akimwelekeza, hapana, usipande vile vitu huwa mnapanda kawaida, panda ndengu. Na akashinda ndengu, lakini akaamua, akasikia sauti ya Mungu akapanda. Anasema msimu huo hali ya anga haikuwa sawa, mvua haikuwa enough kwa vitu ambavyo vilikuwa anapanda vya kawaida, lakini anasema hiyo mvua kumbe ilikuwa enough kwa ndengu. Alivuna magunia, aliuza, alitengeneza hela. Sikia sauti ya Mungu. Kufanikiwa kwako kumejificha katika kusikia sauti ya Mungu. Kufaulu kwako maishani kumejificha katika kusikia sauti ya Mungu. Ukisikia tu sauti ya Mungu, hata kama ni vitu vinaonekana vitu ambavyo make sense, mradi ni sauti ya Mungu, hapo ndipo kufanikiwa kwako kupo. Maana mwangalia Daudi, Biblia inasema kwamba katika lolote. Wacha nisome mstari huo, tia tu mzito pale, mstari wa 5. Kokote Daudi alikotumwa na Sauli alifanikiwa. Kokote Mungu anapokutuma unaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope, resign hiyo kazi kama ni Mungu anakuelekeza. Usiogope, apply hiyo kazi hata kama una makaratasi, kama ni Mungu anakuelekeza. Usiogope, fungua hiyo biashara hata kama onekana una experience ya kutosha. Jenga hiyo nyumba, fanya kile ambacho Mungu anakuelekeza kufanya. Just do it. Hapo ndipo kufanikiwa kwako kumejificha. Kwa jina la Yesu Kristo, anaenda kufanikisha kwa yote unayoyatenda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Shalom and God bless you. Sikiza kwa makini, sikia sauti ya Mungu anakokuelekeza, alafu ifuate na utafanikiwa. Amen. Naam, Mungu akutende wema. Sijui ni kwa nini, lakini basi nimehisi tu, wacha tuendeleza hapo kesho, maana naona tumebaki tu pale, lakini yote hayo ni kwa ajili ya utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo katika yote Mungu akutende wema. Na enda pale kwenye iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. That is my personal mobile number. Waweza ukihitaji maombi, ukihitaji tuweze kushiriki kwa pamoja, tusemezane na kadhalika, feel free kusemezana. Iko na WhatsApp, iko na SMS, iko na unaweza piga, lakini kama unapiga simu ama kupiga call, WhatsApp call, please wacha iwe East African time, working hours between 9 a.m. and 6 p.m. Itakuwa vema zaidi. Past that, niruhusu niwe na muda wangu wa kufanya mambo, niwe na muda wangu na familia yangu, itakuwa vema, si ndio? Kwa hivyo basi utaniruhusu tu pale. Kwa hivyo popote pale ulipo, my personal mobile number ndio hiyo 0722 24 39 49, au ukipenda 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM na nashukuru nimekaa kwa kifungu hiki muda mrefu kuanzia Friday. Kama ulimiss Friday, enda pale kwenye YouTube utaipata Friday, himizo la Friday, himizo la Monday, himizo la Tuesday. Ni kama nimekwama pale na hii leo pale pia tumekwama pale, lakini Mungu amekusudia. Kwa hivyo naposoma nimepanga kile nimepanga, lakini naposoma something inanihit tu, napata let me talk about this topic inaniingia. Kwa hivyo utaniruhusu tuendeleze pia kesho kile nilipanga, sijui, lakini basi zaidi naomba Roho Mtakatifu azidi kuniongoza na nizidi kunena nawe. Naamini kwamba nimekugusia asubuhi ya leo, nimekuzungumzia. Unaweza niandikia ujumbe, unaweza semezana nami pale 0722 2439 49. Na vile vile pia kwa YouTube hapa ambapo unanipata, chini hapa kuna neno subscribe. Usiondoke kabla subscribe. Click to neno subscribe. Iwapo usha subscribe tulia, lakini kama hujawahi subscribe, please click tu kwa neno subscribe hapa, alafu click ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell.
Hapa juu kuna link, just highlight, copy and share kwenye timeline yako, kwenye status na kadhalika, then click thumbs up, inamaanisha like, alafu hapa chini weka comment yako, nijuze unatizama ukiwa wapi, nijuze iwapo kama neno lilikuwa ni lako, sema amen, weka comment yoyote ambayo unayo, feel free kusemezana nami pale. Kwa hivyo enda kwenye mtandao hapa chini, hapa kuna sehemu ya kuandika comment yako pale, semezana nami na utakuwa baraka kwangu pia. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Kwa hivyo subscribe. Na katika yote, siri ama kufanikiwa kwako kumefichwa wapi? Kumefichwa katika kusikia sauti ya Mungu anakokuelekeza, enda. Daudi alitii na akafanikiwa katika yote, kwa jina la Yesu Kristo. VMM, penda Victor Mandala. Bye bye and God bless you.